Songa mbele, mapema leo kulikuwepo na mtafaruku katika benki ya Equity tawi la Nairobi West katika jaribio la wizi kwenye benki hiyo. Watu watatu wakiwemo walinzi wawili wa benki hiyo na mteja mmoja wameachwa na majeraha ya visu. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu, mhusika sasa anapigania maisha yake katika hospitali ya Kenyatta.
Ilikuwa siku ya kawaida ya wateja kuingia na kutoka katika benki, lakini ilipotimu majira saa 5,
It happened that a middle-aged man, while being searched by a security guard, drew a knife and stabbed the said security guard and gained access to the bank.
inadaiwa jamaa huyo aliingia katika benki hii ya Equity Nairobi West. Wakati wa kukaguliwa, alitoa kisu na kuwadunga walinzi wawili waliokuwa mlangoni kabla ya kuingia ndani ya benki na kumshambulia mteja mmoja na kisha kufuliza hadi kwenye afisi ya meneja operesheni na kuitisha pesa. Punde maafisa waliingia na kumtaka kusalimu amri, lakini alipotaka kumshambulia afisa huyo ndipo akafyatuliwa risasi.
Asked the assailant to surrender and drop the knife, but he didn't. And in the process, he charged towards the officer. This prompted one of our officers to shoot to the assailant.
Jamaa huyo alipelekwa katika hospitali ya Mbagathi na kisha baadaye kuhamishwa hospitali ya Kenyatta anakoendelea kupokea matibabu.
What we got from the assailant is that he just wanted to get money.
Wengine waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya Nairobi West. Uchunguzi umeanzishwa. Maafisa wa polisi wanafanya uchunguzi wa kamera za CCTV kubaini iwapo alikuwa peke yake.
For now, we can say he was alone, but our officers are investigating the matter, and more truth will come out.
Tukio hili linajiri wakati vitengo vya usalama vinakaza kamba kudhibiti visa vya ukosefu usalama jijini. Novemba tarehe 23 mwaka 2021 kulishuhudiwa makabiliano kati ya polisi na washukiwa wa wizi kwenye benki ya Equity tawi la Agawa huko Kisumu. Fatma Bugu, NTV, Nairobi.